Aye. Manze iza joka traffic leo kama nishika, lakini si lazima tuwapeleke na uradi.
Usituwekage hivyo wewe.
Aya, mkitulola asa pa mnajua ni squad hatari ya gas ni Mongito na Mongito ni gas. Gedha ikiwa gani?
Riba na Rieng.
Yes, tukikuvutisha area mtaani.
Na tukikupeleka na rada.
Kama kawaida kiongozi wa kina Orea na nani hajaibadilika ni Mwas Mtruest mwenye huchaze wa kieye na mama yo.
Yes, nikiwa sunshine kwenye set brand ikiwa ile ile ya Safara Mlami ama ukipenda Njoki Gachanja pia inapita.
Sinayo nayo hadi kwa headline zetu leo.
Slice ya Uhuru Park,
Baba yao na njeve ya corruption
Men Conference na El President wa Boy Child,
na international medication ni denki.
alafu masaibu ya KPL.
Jana tuliwapigia ya chopa, so leo tunarudi kwa ile ya gefadhi hadi wapi yo?
Rose Aristo.
Nayo.
Wakenya wanajulikanaga kama wale wase wanajuanga rights zao, but round this wako pale hivyo mtandaoni wakizusha juu ya venye Orezo alilaunch ile dual carriageway pale hivyo Uhuru Park.
Hii road ya double decker inafaa kupita asa hapo quiz traffic ukitoka airport hadi mtaani, lakini wanasema tulipigania Uhuru Park haifai kupita asa hapo. Mama yo, mi hata siroro hii story juu imeniuma sana.
Yes.
Wangari Maathai alipigania hii place, ataka ni development jo, let's preserve our history.
Na hii rodi pia itabomoa buildings kadhaa pale hivyo ndio ifike kwenye inafaa kuenda. So sijui ni development gani wase wanabomoa vitu kujenga zingine.
Alafu unajua kila siku ukitumia hiyo road unafaa kulipa 155. Kaa ni janjez, najua unajua ile phrase ya pambana na hali yako. Gavana wa Kiambu baba yao ukipenda Ferdinand Waititu alijua maana ya hii phrase after alichujwa kwa VIP das time ya mashujaa asa hapo Mombao.
Sasa kulingana na sources inasemekana hizi zilikuwa ni orders from above. Juu sahii State wamedecide manze mse yote ameguzwa na corruption awadai form zake.
Kababa yao kalinuka pia time Orezo alikuwa suswa juu manze alinyimwa hadi chance ya kupiga mboto na kiongozi. Orders from above, pambana na hali yako, maisha ni ngumu.
Hapa ndo nakwambiaga manze salimiaga watu pesa huisha.
Unajua lakini manze baba yao alionekana akitembea akiwa one man. Una imagine ukiwa umekaa kwa kiti, alafu cameraman wanamchomoa wanamuonyesha.
Wacha joke kwa ordinary ni kumaanisha nini, hata sisi tumezoea. Songe sana. Alafu tukipiga ka flashback pale hivyo February 14th hii mwaka, maboy chala hawakutuacha na amani ati wanaenda Men's Conference. Haiku happen, lakini inaonekana El President wao amekuja kuwa redeem juu wenyewe alikuwa na Men Conference pale hivyo Eldoret.
Hatukujichocha, ilikuwaga tunawapeka warm up ndio kiradi ikianguka ianguke na ubaya. El Presidente Kibor mwenye ni businessman na politician LD alikaangusha jana, na wasee kuingia ilikuwa gadhaumbekse na ma businessman ndio walikuwaga wamejaja kwa hii men's conference.
El President aliambia maboy child waache kulalisha na waache kuwa lazy kwa sababu wasipokula yao watakula ya nani?
Hapa aliwaambia kama hakuna Azin mili ni bamba hii men's conference juu alisemaje, kijana usibitike mtu wa kwako, kani haso jifanyie.
Kana mama yako. Aha.
Unasikia hadi alitoa watoi wake kwa will ndio ajue haso ni nini.
Lakini wacha nikwambie, kama hii kitu ni legit na ni ya maboy child, kwa nini walikuwa wanalipishwa nini mbekse?
Unajua hata gava hukulipisha tax.
Ai, hii ni mboka ya mzee bana.
Si mboka, it's what it is. We learned a lot na tuta impact the knowledge on the young men out there. We together my people. Hadi nimeongea Kingoso leo. Na tukienda international, ulidhani Loliondo babu alikuwa hatari. Orea, sikiza hii. Asa po Uganda, kuna mgaizi mjamu amekamna mboka mboayaga. Anadai mkojo na denki ya camel inaweza ponya high blood pressure, cancer na diabetes yo.
Inasemekana imraya ya Busia manze imesusia legit medication ikisema denki ndio mwisho wa mawazo.
Mascientist nao wamewapiga 10-0 wakiwaambia maguys, hii kitu ina bakteria mbaya gana, mkikosa kujichunga mtagonjeka zaidi, yani utashikishwa handball mama yo.
Sijui wewe unataka kuanzisha mradi gani?
Story. By the way, acha nikwambie, unajua kitu yote inatoka kwa mwili, iko na reason inatoka kwa mwili na iko na reason inaitwa waste. Hatuwezi anza kudanganya wasee hizi vitu ni
Lakini unajua kitu yenye hunishangaza, kuna watu sahi wameachana na dawa juu amesikia kuna msee anaweza wape hizi medication wapone haraka. I guess it's high time hata wewe mtu unajiuliza hii kitu ni ukweli ama ni mtu anataka kumake do na mimi.
Na tukiangalia za grao, tunaendelea kuangalia masaibu ya KPL na venye kukosa do manze inaendelea kuaffect ligi.
Manze magazi wenye hupenda futaka mimi sahi wamejaa gas mboa ya ga. Sony Sugar na Chemelil Sugar wamepeana walkover mbekse na imebaki moja wachujwe kwa ligi. Tukiangalia pande ya Kogalo walishinda ukombe ya 2018 lakini bado Maweng in 4 million bado hawajapewa. Mama yo.
Yes.
Tumewapeleka na mtaratara venye ligi hadi ilikuwa inataka kususpendiwa. Alafu unacheki timu mbili zimepeana walkover juu hawezi facilitate game.
Na nilisikia bado kuna ka scandal ka OB van yenye ni ghost.
Manze hiyo nayo ni story ingine refu. Ndio nakwambia mi ka sports fan, it's sad kila siku lazima kuwe na back and forth. Kuna back and forth ya election, kuna hii mambo ya Maweng hadi kumeandikiwa Uhunye barua aokore.
So tukikosa sponsor tutadu nini?
Manze inaonekana ni kaa ligi itasuspendiwa, lakini I hope gavana wa stakeholders wote wa futa watacheza kiwao juu hii ligi ni muhimu huku mtaani. Nilichelewa kulandi, lakini hata nikichelewa bado si ni tesa tesa sako juu tunazidi kuwa nywaku, lakini ile kuwa nywaku zaidi ni Shen. Word of the day this time round tulisema oyole. Papa Jones alicheza kie na akatuangushia moja.
Yes. Sheng word of the day ya leo ni ngori, yani kumaanisha noma ama shida.
Yes, na mnyambuliko na mfano katika sentensi. Kama una ngori kuja na mbogi gadhee, hauwezi niambia yeni. Nakumbuka ukiwa na riba kali hasa hapo mtaani unaweza fanyaje?
Una linki linki na sisi, hashtag ikiwa Riba na Rieng.
Yes, tukikuvutisha area mtaani.
Na tukikupeleka na rada.
Na kama kawaida kiongozi wa kina nani na makamagera wote ni Mwas Mtruest mwenye husafishiwa tint na mama yo.
Yes, nikiwa Sunshine kwenye set brand ikiwa ile ile ya Safara Mlami ama ukipenda Njoki Gachanja.
Na ile yake hatari, welcome to my, yani click on the red button here, na venye Mayolo husemaga subscribe on the red button here.
Chanel.
Orea, ndio hiyo yenyu, nakumbuka kengele iliyekulia. Yo, juu manze leo nimechelewa, kesho lunch date on me.
Hivyo ndio utadanganya wase.
Manze kesho unakula mutura on me, hiyo ndio lunch date.
Na vile una Aya, zime nice.
Zangu zime nice na ubaya.